Natumaini mwazima na Mungu ni mwema katika maisha yenu mnayoishi ya kila siku. Naomba nizungumzie tukio lingine ambalo linazidi kutrend na linachukua nafasi miongoni mwa katikati ya watu au katikati ya jamii yetu. Tukio la binti mmoja anayefahamika kwa jina la Cherry Abraham, binti ambaye amesimama na kuidhibitishia jamii kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, yani VVU.
Anaongeleka kwenye jamii kwamba mtu akiwa na virusi vya ukimwi atafikia hivi. Nikawa na Google naangalia zile picha za watu wanavyokonda, wanatokea mkanda wa jeshi, wanapata fungus ya kinywa.
Mabega yamepanda.
Kawa najiangalia nikasema hivi kweli ndo nitakuwa hivi? Nitafanyaje sasa? Nikienda upande mwingine nasikia watu wanasema ukitumia dawa za ARV utavimba, utabadilika ngozi, utakuwa kichaa, sijui nini. Basi nikakaa nikawaza nikasema tu hapana Cherry, inabidi tuende hospitali mwenyewe, yani hamna mtu.
Naomba niwaambie watu hivi, ukweli umweka mtu huru na ukweli unamfanya mtu anakuwa salama na anaokoka. Jamani, tafsiri rahisi ya kuokoka ni kuisimamia kweli. Watu wengi duniani, haswa wazazi, napenda kuzungumzia wazazi kwa maana ni sehemu na ni engo muhimu ya kuizungumzia. Wazazi wengi tumekuwa tukipotoshana kwa kuuficha ukweli mbele za watoto wetu. Jamani, ukweli ni kitu kizuri sana. Kwanza kinamweka mtu huru, namba moja. Namba mbili, kinamfanya mtu anakuwa anaokoka na tafsiri yake anakuwa salama. Huyu binti sitaki kuzungumza mambo yake mengine ya ajabu ajabu ambayo hayo sijaja leo kuyazungumzia. Leo nataka nizungumzie tu kitendo cha yeye kusimama mbele za watu na kuambia watu mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, lakini pia ameielimisha jamii kwamba ukiwa mwathirika haina maana kwamba ndio umeshakufa, maisha yako yameshakwisha. Hapana, ameielimisha jamii kwa mambo mengi na kuielekeza vyema kuhusiana na masuala mazima ya VVU. Ni hivi jamani, tumemwona kama mjinga, mtu amechanganyikiwa, labda ugonjwa ndio umemtafuna kiakili, lakini huyu binti mimi nimemhesabu kama mtu mwenye akili nyingi sana. Kwa nini? Kwa maana amelitambua hilo kwamba ukweli umweka mtu huru, na ukiwa ni mtu ambaye unausimamia ukweli siku zote unakuwa uko salama, unaokoka. Sasa wewe ambaye unapiga piga kona kona ndio kinakutafuna sasa. Tukubali tu pale inapobidi kwamba mimi ni mtu fulani au mimi nilishawahi kufanya. Hasa hasa wazazi. Wazazi wengi wanapokaa na watoto wao hawapendi kuwaambia ukweli. Kaa na watoto wako waambie ukweli kabisa, bwana, mimi mnavyoniona mpaka leo tunakaa nyumba za kupanga, au mpaka leo baba yenu niko na maisha haya magumu kwa sababu mimi nilikuwa mlevi sana, au mimi baba yenu nilikuwa ni mnafiki, au nilikuwa mtu fulani mbaya kwenye jamii. Sema ukweli, waambie watoto wako ukweli kwamba mimi baba yenu mimi nilikuwa chawa tu, kazi yangu ni uchawa, sikufanya kitu chochote cha maana, nilikuwa mtu wa bata na kula bata, ndio maana leo tumeshindwa kufanikiwa kwenye familia. Kwa hiyo naomba wanangu msije mkalitenda hilo kosa. Watoto watalifatisha kikamilifu, kwa maana ukweli umweka mtu huru na umfanya mtu aokoke. Tuseme kweli jamani. Tukubali tu kweli. Bwana, wanangu, mimi mpaka leo sijajenga kwa sababu mimi nilikuwa mzinzi sana. Sema kweli, utakuwa huru na Mungu atakuokoa. Nawapenda sana. Naitwa Chetumc, Master of Ceremony International. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment. I love you so much.